Haleluya. Na kukaribisha tena mpenzi mtazamaji katika muda tena na wakati mzuri siku ya leo kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kutafakari neno la Mungu. Na shukuru Mungu tena kwa neema yake siku ya leo. Niko na nguvu, Bwana amenipa neema. Na kushukuru pia na wewe, bila shaka unaendelea vizuri. Changamoto ni sehemu ya maisha. Nataka siku ya leo nizungumze kwa habari ya management. Mtazamo wa Mungu katika eneo la usimamiaji wa mambo katika maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima. Haleluya. Neno hili katika Biblia linaonyesha jinsi gani ambavyo Mungu hakuweza kuruhusu mvua inyeshe katika ile nchi baada ya kumuumba Adam na Eva, kwa sababu Biblia inasema hapakuwa na mboga yeyote au mche wa kondeni, kwa maana hapakuwa na mtu wa kuitunza. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mungu anapoona katika maisha yako haujawa na uwezo wa kusimamia fedha, hawezi kukupa fedha, hawezi kuruhusu fedha. Mungu anapoona katika maisha yako haujawa na uwezo wa kusimamia baraka, hawezi kuziachilia kwako. Neno hili linahitaji utafakari kidogo, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake katika maisha yake, lakini Mungu ana kanuni zake ambazo ndizo zinazofunuliwa kwa mtu, na ndio unaona mtu anafanikiwa. Kwa hiyo ukisikia mtu amefanikiwa, amekuwa na fedha, amekuwa ni tajiri, amekuwa mtu fulani wa mafanikio fulani, maana yake asili amefunuliwa. Kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba kumbe katika maisha haya unaweza ukawa unabidii kufanya kazi, unaweza ukawa unabidii kujishughulisha katika biashara, mifugo, chochote unachoweza kufanya katika maisha ambacho kwa ajili ya kujipatia riziki. Lakini kama hauna uwezo wa kusimamia, maana yake hutoweza baraka hizo kuachiliwa kwako. Nataka utafakari na mimi siku ya leo, kwa sababu inawezekana unalalamika, inawezekana unalaumu watu au unajilaumu mwenyewe, lakini kumbe tatizo ni kama ambavyo unaona Solomoni nadhani aligundua hili, kwa sababu Solomoni hakuomba mali, hakuomba fedha, hakuomba, aliomba akili, aliomba hekima. Manake nini? Manake Solomoni alielewa kabisa kwamba akiwa na maarifa na uwezo wa kusimamia mambo, ni rahisi kupata fedha, ni rahisi kupata utajiri. Na ndio maana unaona Bible inasema Solomoni alikuwa ni miongoni mwa wafalme ambao walifanya enzi kubwa katika utawala, katika kiwango ambacho hamna mfalme katika Israeli aliyeweza kuwa kama Solomoni. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu anategemea sisi tuweze hasa kumuomba siri, vyanzo, uwezo ambao unakuwa ndio chanzo cha kufanikiwa, chanzo cha kuendelea. Sababu kuna watu katika maisha unaweza ukawapa hata mtaji, unaweza ukapewa hata milioni 10, milioni 30, lakini usiendelee, ikaisha na hujafanya kitu cha maana, kwa sababu hauna msingi mzuri wa kusimamia hiyo fedha, huo mtaji. Na ndio maana ukichunguza watu wengi waliotajirika ni watu ambao wameanzia chini, watu ambao wamejifunza kwenye kidogo, akawa anapanda taratibu, kwa anakuwa na msingi imara wa usimamiaji wa kile kidogo. Ndio maana Yesu akasema ukiwa mwaminifu kwa jambo dogo utaweza kuwa mwaminifu kwa jambo kubwa. Kwa hiyo maana yake Mungu anakupima kwenye mambo madogo, na kama utashindwa kuyasimamia hawezi kuruhusu makubwa. Na unaona kwamba hata Kama Mungu anakuweka chini ya watu, mabosi wako, anakuweka chini ya watu. Kama usipokubali kuwa chini ya watu, ni ngumu wewe kuwa juu ya watu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba uwezo wa kusimamia mambo ndio silaha inayomfanya Mungu aruhusu baraka kwenye maisha yako. Una maisha fulani ambayo unayatamani kama hauna uwezo wa kuyasimamia. Kwa management ndio kitu ambacho Mungu anakitegemea kwako. Kwa hiyo hawezi kuruhusu mvua ya baraka kama anakuona bado haujawa na msimamo na ufahamu wa kutosha katika eneo la usimamiaji. Na ndio maana nilitaka nishiriki na wewe neno hili kwamba ukikubali kuwa chini ya watu, Mungu atakufanya uwe nawe juu ya watu. Kwa maana ya mwalimu huzaa mwalimu, dokta huzaa dokta, au niseme pastor huzaa pastor, mtume anazaa mtume, nabii anazaa nabii. Kwa maana tayari kunakuwa na sifa na ambayo inajenga uwezo wawe kusimamia mambo. Na ndio maana unaona kuna maskini, kuna matajiri, lakini Mungu hajajiweka kwenye kundi la maskini. Mungu amejiweka kwenye kundi la watu wenye mafanikio, wenye uwezo. Ndio maana anasema fedha na dhahabu ni mali yake mwenyewe. Maana yake nini? Maana yake Mungu anajaribu kuangalia uwezo alionao na nani ambaye anaweza kusimamia uwezo ule ili amwakilishe yeye. Kwa hiyo Mungu pia hatumikiwi na mtu ambaye hana uwezo, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye uwezo. Na moja ya maumbile au uumbaji wa mfano na sura ya Mungu ni tabia za Mungu. Hatufanani na Mungu katika sura za mwili, katika damu, kwenye maisha haya tunayoishi. Tunafanana na Mungu katika zile tabia zake, kwa maana ya ujasiri, kujiamini, imani, katika ile sura ya kuwa na uwezo wa kusimamia mambo. Mungu haogopi. Kwa hiyo wewe ili umwakilishe Mungu hupaswi kuogopa, na ili uweze kumwakilisha Mungu katika dunia hii popote unapoenda, katika maisha yako, hupaswi kuhofu, hupaswi kuwa na wasiwasi au mashaka. Kwa sababu ni tabia ya Mungu kuwa jasiri, kujiamini, kujikubali, na hii itakusaidia, maanake ni uwezo wa kusimamia mambo. Kwa hiyo ukijaribu kuchunguza zaidi, mafanikio yako yanakuwa yanazuiliwa na wewe mwenyewe, kwa sababu hauna uwezo wa kusimamia mambo. Na ndio maana kuna wengi wamepoteza kazi leo kwa sababu ya kuongea. Kwa hiyo dalili ya kwanza kabisa kwamba wewe huwezi kusimamia mambo vizuri, unaongea sana, unaongea mambo ambayo hayajengi, mambo ambayo ni ya kibinafsi. Unapenda kujizungumzia wewe zaidi kuliko kuangalia lengo na kusudi katika jamii inayokuzunguka. Na kwa sababu maisha Mungu anayaweka chini ya watu, na Mungu anasema nimemtazama Ibrahimu, nimeona ana uwezo wa kuwakemea watoto wake katika siku hata baada yake. Kwa hiyo Mungu anapoweka mambo kwenye maisha yako, anapoachilia baraka kwenye maisha yako, anakuwa anakutumia wewe kama daraja ili uweze kusaidia wengine ambao watakuwa chini yako. Kwa hiyo Mungu anapoona huna uwezo wa kusimamia ni ngumu. Na ndio maana ukichunguza katika dunia hii, wachache ambao wanafanikiwa hata sio watu unaoweza kuwatazama kwa personality zao hazionyeshi majivuno au kujigamba. Wanaonekana watu wa kawaida sana. Na hii imenifanya nishirikiane na wewe kwa sababu ni moja ya kazi yangu kujaribu kutoa mchango wangu pia kama mchungaji katika jamii ambayo inanizunguka na wewe mtazamaji kupitia TV online. Na Mungu anataka uwe na uwezo wa kusimamia mambo. Unajua, siku moja Yesu akasema, wanafunzi wake wakamuomba Yesu awafundishe kusali. Nikawa najaribu kujiuliza sana hili swala kwamba kwa nini watu hawakumwambia Yesu awafundishe kufanya miujiza, awafundishe kutoa pepo? Wanafunzi walishtuka, wakaona jinsi Yesu anavyoomba ni tofauti na Mafarisayo. Kwa hiyo wakawa wameona kitu cha msingi ni kujifunza kusali. Maana yake nini? Maana yake walitambua kuwa Yesu ana uwezo wa kusimamia mambo, management yake ni kubwa. Maana yake akawa amegundua, wao nao wametambua kuwa ili ufanye miujiza au utembee na nguvu za Mungu katika upako, ni lazima uwe na uwezo wa kusimamia upako, uwe na uwezo wa kusimamia nguvu za Mungu. Una manage ile power, kwa sababu ina nidhamu yake. Ile power ya Mungu ina nidhamu yake, ina miiko, ina masharti.
Hakuna mtumishi wa ofisi yoyote ambaye anaweza akafanya tu anachotaka. Hapana. Kila ufalme una sheria na taratibu zake. Kwa hiyo alipoona wanamwambia awafundishe kusali, akawaambia salini hivi. Kwa hiyo ukijaribu kuchunguza katika sala ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake ni sala ngumu ambayo ina uzito wake. Ilikuwa ni sala nzito. Kwa hiyo Mungu anatamani wewe uweze kuwa na uwezo wa kusimamia mambo. Na mfano tu mdogo kwamba hauwezi ukataka kwenda kuoa mwanamke ambaye amezaliwa katika familia yenye utajiri na wewe umezaliwa katika familia maskini. Ni ngumu kumeneji, hauwezi kumudu huyo mwanamke. Kwa hiyo utashindwa kwa sababu maisha yake ni gharama, ni ghali. Kupa tu mfano mwingine ni kwamba ukichunguza watu ambao wanapendana na watoto wa matajiri, kwamba kaka ni fukara kapendana na mtoto wa kitajiri, kunakuwa na shida sana kwenye upande wa familia, upande wa mwanamke, upande wa wenye fedha au upande wa wenye mali. Hawawezi kukubali kirahisi kwa sababu wanajua hawezi kumudu. Sasa sio kwamba wao fukara akifanikiwa kuoana na huyu binti katika familia ya wenye uwezo ataenda kuwa kama house girl ndani, I mean house boy ndani, atakuwa kama mtu ambaye hana nguvu, unaelewa. Manake unaweza ukaenda ukawa unatumwa na mwanamke, kwa sababu maisha ni uwezo wa kumudu, usimamiaji, handling ile. Kwa management yake ndio Mungu ambayo iliyomfanya amchukue Yusufu kutoka kwenye familia, kwa sababu lengo lilikuwa ni kubwa, akataka amfundishe Yusufu namna ya kumanage, kwa sababu Yusufu alikuwa anaongea sana. Yusufu alikuwa na maneno mengi, alikuwa ni kama anaona sifa kuelezea ndoto na mambo mazuri anayoyaona. Sasa alishindwa kuelewa kwamba alipaswa ameneji, asimamie maono ambayo Mungu anamuonyesha kwa ajili ya siku zake za mbele. Na Biblia inaonyesha Mungu ilibidi amfundishe Yusufu. Kwa hiyo watu wengi wanachukulia story ya Yusufu kana kwamba ni matatizo tu ya ndugu kumtesa mdogo wao. Hapana, ni funzo hata kwetu leo kwamba unapokuwa na mambo mazuri Bwana amekufunulia, kabla hayajatimia jaribu kuwa na kaba, jaribu kuwa na subira ya manage yale mambo, ya mudu, jaribu kuwa kawaida. Na ni sawa na watu leo wanapopata fedha au kuna pasta mmoja ndugu yetu alikuwa hajamiliki gari katika maisha yake, na Bwana akamsaidia, huduma ikaendelea, akamiliki gari. Sasa mwanzo alikuwa anawahi kanisani, anaenda anahudumia watu, anakuwa ofisini, anakutana na watu, lakini aliponunua gari akaanza kukaa kwenye gari, afu hakai ofisini tena, na sababu akaonekana hana uwezo wa kusimamia vitu kama gari, umeona? Na lakini pia kuna ulimbukeni huo wa mtu ametoka kwenye familia ya kupanga, amekuja na process ya, kwa sababu Mungu ni wa milele, hana haraka, yeye hawai wala hachelewi. Ukiangalia maisha ya mtumishi wake Daudi, amepakwa mafuta na Nabii Samuel kwamba utakuwa mfalme juu ya watu wangu, kwa sababu Sauli amefanya yale ambayo hakupaswa fanya, na ikaonyesha kabisa kwamba Daudi ni kama anakwenda kuwa king kesho, lakini haikuwa hivyo. Daudi alipita katika matatizo makubwa sana. Ni ngumu leo kwa vijana wanaojifunza maisha na chini ya watumishi mbalimbali kihuduma, kisiasa na kadhalika, kuvumilia kama Daudi. Fikiria mtu umepakwa mafuta na Mungu kabisa, na Nabii Samuel alikuwa mkubwa, na alafu unaingia kwenye shida za kufukuzwa na kutafuta kuuawa. Ni ngumu sana leo hii kuamini kuwa ni mpango wa Mungu maishani mwako, anakusudi na wewe. Lakini Daudi alielewa kabisa kwamba Mungu anamuinua mtu kwa hatua. Kwa hiyo kilichofanyika, Daudi alisubiri miaka si chini ya 10. Na ule mwaka wa 7 Daudi alikuwa mfalme wa Hebron, akawa miaka 7 ametawala tukieneo tu fulani katika Israel, nchi ya Israeli. Na lakini Baada ya miaka 7 ndio akaja akatawala Yerusalemu na Israeli nzima. Unaona, inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu ana makusudi na wewe, ana mpango na akubariki, lakini kama anaona hauna uwezo wa kusimamia, utangoje. Bado unaweza ukawa unapita katika mazingira ambayo ni ngumu sana kuyaelewa. Na kuna wakati Mungu anaweza asiwe na dalili yoyote kana kwamba yuko na wewe. Kuna wakati anakaa kimya na akiamini hata akikuelekeza utaelewa. Sasa unaona Mungu ni Mungu mwenye upendo mkubwa na ana taratibu za milele. Sasa ukiangalia sasa lengo la kushirikiana na wewe, inawezekana unapita katika changamoto chini ya mtu katika mazingira ambayo wewe huyaelewi. Hapana, Mungu anakufundisha, anakuandaa ili uweze kuwa na uwezo wa kumanage. Na ndio maana ukiangalia hata katika ngazi za cheo na maisha, katika siasa, mtu mpaka anafikia hatua ya kuwa rais wa nchi, sio kitu kidogo. Unaona, anakuwa katika nyakati mbalimbali, atapita. Ni ngumu sana kuamini kwamba maisha ya kimungu yanakuwa ni ya haraka vuvu. Hapana, sababu hata Yesu mwenyewe alizaliwa na upako, ametabiliwa mwana wa Mungu, lakini Biblia inaonyesha alisubiri, alikaa, alitengeneza msingi wa kuweza kusimamia. Wakati huo alikuwa anahubiri Yohana Mbatizaji, ndio alikuwa ni kama bishop niseme leo. Unaona, ilibidi asubiri, akaenda akabatizwa, akarudi, wala hata hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Amini, Yesu hakuwa mwanafunzi wa Yohana, lakini alijifunza kumanage, hata kusimamia. Biblia inasema alipobatizwa akaenda nyikani, alikuwa anaenda kujiweka vizuri. Kwa hata Mungu anapokuita katika biashara, katika siasa, umepata nafasi fulani ya cheo kazini, lazima maandalizi fulani katika upako na nguvu yawepo. Na mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki. Nilitaka shiriki na wewe siku ya leo kwa habari ya management, na naamini kutane na wewe tena wakati na siku nyingine, na unaweza ukanifuatilia kupitia Instagram, Facebook au YouTube. Na lakini kwa ambao wanasikiliza radio hapa Morogoro, Okoa FM 106.3 kila Alhamisi saa 3 hadi saa 4. Mungu amenipa neema ya kusema na wewe kupitia hivi vyombo vya habari. Mungu akubariki sana, na unaweza ukanipigia simu kwa namba hizo zinazotembea chini ya skrini yako, na tutashauriana na tutaomba pamoja. Mungu akubariki sana. Asante. Akubariki sana.